Yes, hii ni Masi TV, mi ni Mwalimu Masingisa. Asante we ambaye umesubscribe hapo katika ukurasa wetu, lakini kama bado hujasubscribe, gusa hayo maandishi yenye rangi nyekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza hiyo kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu bana. Tukio kubwa ambalo limemake headlines upande wa entertainment ni tukio la baby shower ambalo wamelifanya Marioo pamoja na mpenzi wake au mzazi wa mpenzie mtarajiwa Paula wa Kajala, tukio ambalo limefurahiwa na watu wengi sana. Vipi na wewe ulipata nafasi ya kulifuatilia tukio hili au sherehe hii ya baby shower walioifanya Paula pamoja na mzazi mwenzie mtarajiwa Marioo bana? Tukio kwanza, tuanze kwa kupongeza bana, tukio lilifana kweli kweli, walipendeza kuanzia hao wahusika mpaka watu ambao wamealikwa hawakuangusha. Paula kiukweli kilipendeza sana kipaula, ukiangalia na Marioo naye aliomvarisha kwa kweli inabidi ampe maua yake. Marioo naye alile suti ilikaa kweli kweli, lakini tukio zima bana lilifunikwa na shamra shamra nyingi, lakini watu tumesema kama hapo watu walipendeza kwa kweli. Wakina timu Jua Kali ukiangalia walikuja pale wamependeza. Geng la Marioo wamekuja pale japokuwa suti ziliwavaa lakini wamependeza. Chino Wana Man Gang ukiangalia Kipotoishi, ukimwangalia Chino pia walipendeza kweli kweli. Ile mapambo yalikuwa yapo mazuri, mapambo yalipendeza, yani in short ukumbi mzima ulikuwa unawaka unawaka waka. Hata MC naye aliosherehesha shughuli hiyo tunamjua MC Garabi ana shughuli ndogo, shughuli ilikuwa imefana kweli kweli, lakini watu wengi walikuwa sasa wanasikilizia, je, ni mtoto wa aina gani, either baby girl au baby boy? Lakini tulicho akifahamu kwamba ni baby girl ndo tunamtegemea kutoka kwa Paula. Kwa hiyo Paula bana anatuletea kimjomba chetu, wengine kishangazi chao analetewa bana kibinti, ni baby girl. Lakini tukio lile pale bana, kitu ambacho kinaongelewa sana mpaka sasa ni kwa nini wazazi wa Marioo hawajaonekana? Ni kitu gani kimesababisha wazazi wa Marioo wasionekane au wasitokee kwenye shughuli ya mtoto wao ambaye wanatarajia na wao kupokea mjukuu wao? Ni kitu gani kimesababisha wazazi wa Marioo wasitokee? Hilo bana ndo kubwa ambalo watu wengi wanazungumzia na limeacha minong'ono mingi sana. Lakini pia tukio ambalo limefurahisha watu wengi sana ni tukio la P-Funk Majani, baba mzazi wa Paula, alivyokwenda kutoa nasaha zake pale na akamshika bega Marioo na kuanza kuongea naye kiume na kumwambia sasa unaingia kwenye majukumu ya kuwa baba. Umeona, akampa nasaha zake pale. Watu wengi sana wamefurahishwa na tukio lile pale. Tukio lingine ambalo limefurahisha watu wengi sana ni tukio la Kajala kumuomba msamaha hadharani P-Funk kutokana na malezi ambayo amemlea Paula. Mwenyewe amekiri hadharani kwamba inawezekana miongoni mwa malezi ambayo amemlea Paula kuna sehemu alikuwa anakosea, lakini ndo hivyo, mzazi wa kiume alikuwa anaona kabisa hapo unapomlea unamkosea mtoto, hapo mtoto anaharibikiwa. Lakini Kajala amekiri wazi kwamba ni kweli alikuwa anakosea na alikuwa msamaha wake anamfata mke ambaye anaishi na P-Funk kwa sasa, ndio huwa wanakimbilia pale kwenda kuongea na P-Funk, na maana kama kipozeo fulani hivi, unajua kuna mtu ambaye anamudu mtu wake. Kwa hiyo Kajala na mwanawe akiona amekosea, wanaenda kwa mke wa P-Funk wanaongea naye, alafu yeye ndo anaenda kumbembeleza mume wake au anamfikishia hiyo taarifa. Kwa hiyo lile tukio la Kajala kuomba msamaha hadharani kwamba ni kweli inawezekana kuna sehemu nilikuwa nakosea, inawezekana ni kweli nimekiri hadharani hapa kweli, basi naomba unisamehe mzazi mwenzangu. Hilo tukio kikweli watu wengi sana wamefurahishwa kama unavyoona picha hapo. Baada ya kuongea neno hilo naomba ni apologize sijui nini, ameongea na Kiingereza kingi mule, basi watu wengi wakafurahi kweli kweli. Kwa ni kisherehe fulani ambacho kimeubeba mambo mengi sana. Unajua tukio moja liliweza likabeba matukio zaidi ya 100. Imagine kwamba leo Kajala amemwomba msamaha hadharani mzazi mwenzie kwa malezi ambayo amemlea Paula. Umeona, na watu pale wakaamini kwamba Kajala hana shida yoyote na mke wa P Funk Majani. Umeona bana. Lakini pia tukio ambalo lilifurahisha watu wengi ni tukio la Chino Wanaman kusema kwamba ndugu wakigombana msiingilie. Unafahamu kwamba wiki kadhaa nyuma Chino na Marioo waliingia kwenye sintofahamu baada ya kupelekeshana na maneno kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, na maneno haya bana ni Chino ndo alikuwa anaongea kuhusu alichofanyiwa na Marioo hakukipenda. Pale Kidimbwi alikuwa na show, alafu Marioo hakutokea na akamwambia kabisa, naomba ufute posta zako zenye picha yangu, mimi siwezi kutokea. Bifu lilikuwa kubwa kidogo, lakini Marioo hakuongea jambo lolote. Tuliona alikuja bana Jaiva ndio kaja kuweka sawa, naye alisema kwamba ni kweli kulikuwa kuna tofauti, lakini kwa sasa wako sawa. Lakini Chino alivyopewa kipaza pale akasema ni kweli jamani, ndugu akigombana msiingilie. Akatoa nasaha zake kwamba anampenda sana Marioo na ni bosi wake na anamkubali sana shemela wake. Lakini kuna clip inatembea ambayo Chino bana ameongea Kiingereza fulani hivi ambacho watu wengi wakasema Chino, hebu tuache kidogo bana, kama inawezekana wewe gonga kitu Kiswahili, kwa sababu Kiingereza ni lugha ambayo imekuja na maji, alafu inaonekana kama unatupanga fulani hivi. Tukio lingine ambalo watu wengi sana wamefurahishwa nalo, ukiachana na tukio la Chino kusema kwamba yameisha marumbano yao yeye na bosi wake Marioo, ni tukio la Ommy Dimpoz kumwambia kwamba Paula, mtoto yoyote atakayekuja atakuwa ni tayari ni ambassador wa GSM Mall. Tunafahamu kwamba Paula na Kajala wamewahi kufanya kazi kwa GSM kutangaza mavazi, na ofa aliotoa GSM ni kwamba mtoto atakayezaliwa tayari ni ambassador wa nguo za watoto za GSM. Hiyo shavu ametoa GSM kupitia bana meneja wao, tunaweza kusema ni meneja, maana bana Ommy Dimpoz hatufahamu sisi anafanya kazi gani pale GSM, lakini tukimuita meneja tutakuwa hatujamkosea zaidi, kwa sababu yeye ndo amemwakilisha pale GSM na kusema kwamba atatoa wamempa tayari udhamini au ubalozi mtoto wa Marioo pamoja na Paula. Hebu tuambie wewe ni tukio gani ambalo umelipenda ulipofuatilia hii shughuli ya baby shower ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula, huyo tunayemsubiri baby girl, sijui itoitwa kinani hicho kishangazi na kijomba chetu. Okay, hii ni Masi TV na mimi ni Mwalimu Masingisa. Hebu fanya kama una like, una comment, alafu una subscribe. Gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, alafu bonyeza hiyo kengele ili uwe kwanza kupata habari zetu. Thank you.